Familia ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga wameweza kufika hapa wakiambatana tu na viongozi wengine wakuu serikalini. Mtazamaji, umati mkubwa umejitokeza hapa katika eneo la Bondo kumpa Raila Amolo Odinga hayati heshima za mwisho. Nikukumbushe tu kwamba ni safari ambayo inachukua takriban dakika 15 kutoka chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga ambapo ibada maalum ya mazishi iliweza kuandaliwa, na hivi sasa msafara huu ambao unauona unaelekea nyumbani kwake babake hayati Raila Odinga ambaye ni aliyekuwa naibu rais wa kwanza katika nchini Kenya ambaye ni marehemu Jaramogi Oginga Odinga. Tayari mazishi, mpangilio wowote wa mazishi umekamilika. Kama unavyoona watoto ama wanafunzi wameweza kutoka shule tu vile vile kumpa mwenda zake Raila Amolo Odinga heshima za mwisho na kumlaki rasmi kabla yeye kufikishwa hapa nyumbani kwa baba yake Jaramogi Oginga Odinga katika kijiji cha Kang'o ama ukipenda Nyamira. Kwa hivyo kumbuka kwamba ni sherehe ambayo vile vile itakuwa inasimamiwa na Jeshi Kuu la Taifa, na katika sherehe hii tutaweza kutazama mlipuko wa risasi ama ile inaitwa gun salute. Nimearifiwa na wasimamizi wa kikosi cha jeshi kwamba itakuwa ni mara takriban 17 hivi na wala sio pengine 19 ama 21 ambayo kwa kawaida huwa inaelekezwa kwake aliyekuwa rais wa taifa ama aliyekuwa mkuu wa serikali. Basi unaona bendi ya KDF kutoka kitengo cha nchi kavu vile vile tayari bendi hiyo imeshikilia doria na wanajeshi vile vile wameweza tu kuandaa gwaride rasmi ya msafara wa mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga, msafara ambao tunatarajia kuwasili wakati wote sasa. Na mtazamaji, hivi sasa ni kukueleza kwamba msafara wa aliyekuwa waziri mkuu tayari unaingia katika boma ya baba yake katika eneo la Kang'o. Boma ya Jaramogi Oginga Odinga. Unawatazama wanajeshi ambao wamejihami kweli. Vile vile kuna kikosi maalum cha polisi kile ambacho tunaita SOG na vile vile kile cha CAT ambao huwa wanafanya matayarishi ama mafunzo maalum ya kukabiliana na adui, vile vile wakiambatana tu na msafara wa aliyekuwa waziri mkuu. Hivi sasa tutaweza tu kutazama wale maafisa wakuu wa kikosi cha jeshi, wale tunawaita kwa kimombo pall bearers, wakichukua nafasi zao na kuondoa tu mwili wa hayati Raila Odinga kutoka gari hilo na kuelekeza moja kwa moja hadi katika kaburi ambalo limeweza kuandaliwa rasmi. Kumbuka kwamba hapa ni eneo rasmi ambapo mazishi huwa inafanyika kwa familia ya hayati Jaramogi Oginga Odinga, kwa kimombo inaitwa the Jaramogi Oginga Mausoleum, na kulingana na ile tunaita matakwa ama wishes ya aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ni kwamba angependa azikwe kando na wazazi wake ambao ni hayati Jaramogi Oginga Odinga na vile vile Mary. Kwa hivyo kutokana tu na matakwa hayo basi Raila Amolo Odinga hayati atakuwa anazikwa hapo. Nimearifiwa kwamba ni hafla ambayo itachukua takriban nusu saa. Kumbuka kwamba ni hafla vile vile inaongozwa na kanisa la Kianglikana nchini ACK.
Tayari tumeweza kumwona askofu kutoka eneo hili la dayosisi ya Bondo ambaye ni Kodia. Kumbuka kwamba kasisi ama Askofu Kodia vile vile alikuwa pale katika uwanja wa kimataifa wa Nyayo na ni yeye alikuwa mhubiri, na wengi watamkumbuka Askofu Kodia kwa kushutumu viongozi ambao wamekuwa wakieneza ufisadi nchini na kusema kwamba tayari wamehukumiwa. Basi hivi sasa wakati wowote tutakuwa tunawaona wale maafisa wakuu wa jeshi almaarufu Paul Bearers wakiondoa mwili wake hayati Raila Odinga kutoka gari rasmi la mazishi na kuipeleka tu mwili huo moja kwa moja hadi katika eneo la kaburi. Na wakati huo huo ni kukujuliza tu ama kukufahamisha mtazamaji kwamba Rais William Ruto tayari amefika katika eneo la kaburi. Vile vile tunamtazama mwanawe hayati Raila Odinga, Winnie Odinga, vile vile nduguye Oburu, Daktari Oburu Odinga, Daktari Mama Ida Odinga. Vile vile tunawatazama wakiwasili hapo na wakimsalimia Rais William Ruto ambaye vile vile atakuwa